Baba, ni katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine wa neno lako Jehova, nitumie tu kama chombo chako. Maneno ya kinywa changu iweke manukato, Mungu wa rehema. Baba, kwa roho za watoto wako, wakifundishwa wakasikia, wakionywa wabadilike. Mungu Baba, akibarikiwa abarikike, sifa na sifa zikurudie. Na ni katika jina la Yesu Baba tuomba atakuamini. Amen. Nimesema Malaki 4 mstari wa kwanza na wa pili. Tondũ rĩrĩ mũthenya ũcio ndũrĩ hingo ũtagakinya. Ati kwa sababu hiyo siku hakuna wakati itafika. Kwa sababu hiyo siku lazima itafika. Wakati tusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, useme maneno yako yote yenye najua na yenye haujui, yenye ulifanya ukijua, yenye ulifanya kimadharau. Hiyo siku itafika na useme yale maneno yote najua. Muthenya ũcio rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũtagakinya, nĩ ũkaheana arĩa wokagĩrĩra, nĩ ũkaheana arĩa warumaga, nĩ ũkaheana arĩa wahũrithanirie, nĩ ũkaheana arĩa watũmire mage kwaranĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Hiyo siku utasema. Asifiwe Bwana. Mũthenya ũcio rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũtagakinya, naguo ũkagerekanio na icua rĩa mwaki wakanĩte mũno. Nao hiyo siku itakuwa kama siku ya moto ule umewaka sana, na ndio utakumbushwa yale maneno yote ulifanya. Mahali uharibu kazi ya Mungu, mahali uharibu kazi, ndoa ya mtu, mahali uharibu watu wa Mungu, utakuja kusema ni kwa nini. Asifiwe Bwana. Ama haujui kuna watu wanakuombea mabaya kuhusu ndoa yako, ama haujui kuna watu wanakuombea mabaya kuhusu kazi ya mikono yako. Siku hiyo utasema ni kwa nini. Ile kazi yote zaifanya, mtu uliinukia bure ukamtenganisha na wazazi wake, mtu uliinukia bure ukamtenganisha na watu wao, utasema ni kwa nini. Haleluya. Atĩ mũthenya ũcio rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũtagakinya, naguo ũkagerekanio na icua rĩa mwaki. Bwana asifiwe. Ni siku mbaya. Mũthenya ũrĩa wa marakara. Imba hiyo wimbo. Hawezi imba sababu najua siku iko karibu. Andũ aingĩ nĩ makama magethaga gwa kwĩhitha. Meka atĩa? Mona riri wa Mwathani. Hiyo siku hata ingia wapi, siku nakwambia itakuja. Na utasema ni kwa nini ulikuwa unatoa watu kanisa. Utasema ni kwa nini ulikuwa unaharibu kazi ya Mungu. Utasema ni kwa nini ulikuwa unakupupu kanisani. Haleluya. Sababu ile siku ya Bwana lazima ifike na kila mtu asimame mbele ya Mwenyezi Mungu wakati wa hukumu. Na wakati ikifika, kwa hivyo ile kazi unafanya fanya kabisa. Kama haya ni mwizi, iba kabisa. Siku ya hukumu utasema ni kwa nini. Kama haya ni mchawi, loga kabisa. Siku ya hukumu utasema ni kwa nini. Kama haya ni mbaya, kuwa mbaya kabisa. Nakwambia siku ya hasira za Bwana na itafika, utasema ni kwa nini. Asifiwe Bwana. Kwa maana yale maombi yote umeomba, yale matendo yote unafanya, siku ya hukumu utasema ni kwa nini. Mbele ya macho ya Bwana utasimama useme yote. Ati mimi nilisimama huyu akafunga kasi, nilisimama nikaharibu hii ndoa yake, nilisimama nikaomba hii maombi yasambaratike. Utasema ni kwa nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yale maneno umeweka sirini yako, siku ya hukumu utaweka wazi, tutayajua yote. Sababu siku ya Bwana ikifika, siku ya ghadhabu za Bwana, kila mmoja atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu aseme yale maneno yote asaifanya. Asifiwe Bwana. Huyo mko karibu na yeye ndiye aliharibu kazi ya mikono yako. Huyo mko karibu na yeye ndiye anakuinukia. Huyo anakuchua ndiye anaharibu maisha yako. Huyo anasema ni rafiki wa karibu ndiye anakuombea maombi mabaya. Siku ya hukumu atasema ni kwa nini. Nao andũ arĩa etĩi na arĩa mekaga waganu magatuĩka ta maragara. Wale watu wana majivuno, wale watu wanafanya maovu, Watakuwa kama takataka. Haleluya. Ni siku ya Jehova ikifika, wale watu waovu, wale watu wako na maringo watakuwa kama takataka. Kwa nyumba ya Mungu kuna watu wako na maringo wengi sana. Kuna mtu akusalimia ama ukienda kupita anakuondokea, unaingia kwa choo anafungua yote, ni kama wewe unapupu bomu. Asifiwe Bwana. Lakini ni ile chuki amekuchukia. Kwa hivyo hata mkipatana kwa stairs usimguse. Ukienda kumsalimia toseka dada. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale watu wako na maringo. Na Jehova amesema siku ya hukumu watasema ni kwa nini. Kuna watu wengi sana kwa nyumba ya Mungu wanakuwa na maringo mingi sana na madharau kwa wengine. Mtu anasaongea kitu ili akukate. Na ukimwambia amekukata anakwambia songa mbele ya panga. Haleluya. Kwa sababu ule mtu ni mtu mwovu. Anaongea kitu indirect ili wewe mwenyewe akufikisie message. My friend, wale watu wako hapa wamefundishwa kila kitu. Ukiongea kitu weka dot. Akiongea ingine weka dot. At the end of the day, join the dot, you make the sentence. Asifiwe Bwana. Andũ acio etĩi mũthenya wa cira nĩ makauga. Andũ acio oru mũthenya wa cira nĩ makauga gĩtũmi kĩa maũndũ macio mekaga. Usijali, wewe si unajua kuomba na kujificha, si unajua kufunga watu, si unajua kulaani watu. Hakuna mtu hata mmoja sai kuona, lakini Mungu aliye juu mbinguni macho yake ni makali mno. Asifiwe Bwana. Sababu maombi yote ikiwekwa hapa, isemekana leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Maombezi yako ya mwezi mzima iwekwa hapa, utapata mtu alikuwa amechimba kaburi jana yako. Na kwa nyumba ya Bwana tu na kuangalia tu. Watoto wa Mungu, ukonde ni shida, unaona ni shida, uweke tinti ni shida. Asifiwe Bwana. Tinti ni nini? Uweke tinti ni shida, ukonde ni shida, unaona ni shida. Kwani mnataka namna gani watoto wa Mungu? Kubali yote yaishe katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa maana siku ya hukumu itakuja na utasema ni kwa nini. Na magĩkĩagithio kĩene o ta mũtĩ ũrĩa ũtigĩtwo ũtarĩ na mĩri kana honge. Ũguo no Jehova mũnene wa ita ekuuga. Na wala watu watakuwa kama ule mti umeachwa bila mizizi ama majani. Hivyo ndio Jehova amesema. Hata siku hiyo ya Jehova wale watu watakaa kama ule mti hauna mizizi na hauna matawi, utakaa kama mti umekauka. Ni siku ya Jehova. Number 2. No rĩrĩ, inyuĩ mwĩtigagĩra rĩtwa rĩakwa nĩmũkamũrĩkĩrwo nĩ ũrĩa wĩtagwo riũa rĩa wega. Lakini wenye wanaogopa jina la Yesu watamulikiwa na ile jua ya usuli. Arĩa metĩkĩte Mwathani nĩmakamũrĩkĩrwo nĩ ũrĩa wĩtagwo riũa rĩa wega. Wataimba wimbo, nĩmũrĩkĩirwo, niĩ nĩmũrĩkĩirwo, nyonaga magegania Jesu akĩmũrĩka. Haleluya. Hao ni wale watu watakatifu wataimba hiyo wimbo, lakini wale watu waovu wataimba wimbo mgani? Woi, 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 Mwathani Ngai. Woi, woi, Mwathani Ngai, na rĩkora nĩtuoe, tũngĩaingire mawatho-inĩ tũngĩahona, nĩ gũkagĩa thĩna mũnene ũtarĩ wona ũngĩ taguo, kuma kĩambĩrĩria gĩa thĩ gũtirĩ ũndũ ũtakoneka. Ona mũndũ warogire ũgĩcoka ũkĩhonoka. Kũrĩ mũndũ warogire ũgĩcoka ũkĩhonoka, na nĩ ũhoyaga Ngai raini ĩyo ndĩkanamenyekane, nĩ ũkaheana. Asifiwe Bwana.
Ona kũrĩ mũndũ woragire ũgĩcoka ũgĩkira, na nĩ ũhoyaga Ngai raini ĩyo ndĩkanonekane, nĩ ũkaheana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku ya huduma kulikuja mtu kwa huduma, nikamuuliza, ndugu, kwani ushaiua? Akasimama, nikamwambia kaa chini. Haleluya. Akaniambia, mchungaji, na nimetoa dhabihu mingi sana na nimefanya maneno mingi sana, hii laini haijaifunikwa. Wacha nikwambie, kitu yote Mungu anasema ni kufunika na funikanga. So akifunua inaweza onekana. Muthenya ũcio acio oru nĩ magetha gwa kwĩhitha matikona, no rĩrĩ arĩa athingu makamũrĩkĩrwo nĩ riũa rĩa wega. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani watakatifu ni wadogo sababu hata imani iko chini. Bwana Yesu asifiwe. Na acio athingu nĩ makamũrĩkĩrwo nĩ riũa rĩa wega, nake agakĩra arĩa. Yes, number 2. No rĩrĩ, inyuĩ mũtigĩte rĩtwa rĩakwa nĩ mũkamũrĩkĩrwo nĩ riũa rĩa wega, nake agokĩra arĩ na ũhoro wa kũhonania, amahumbĩre naguo nĩguo atĩ amahumbĩre nĩguo atĩ magĩe na mathagu. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Kikuyu saa ingine na Luka imesema aje yako Monica? Najua saa ingine nakula maneno, usinihesabu mimi nikiongea sana. Aha.
No rĩrĩ, inyuĩ mwĩtigagĩra rĩĩtwa rĩakwa nĩmũkamũrĩkĩrwo nĩ ũrĩa wĩtagwo riũa rĩa wega. Nake agokĩra arĩ na ũhoro wa kũhonania, amũhumbĩre naguo ta ũrĩ mathagu. Na inyuĩ mumagĩre mũthiĩ mũgĩtũũhaga ta njaũ ihingũrĩirwo ciume kiugũ.
Na inyuĩ mokĩre mũthiĩ mũkĩrũgarũgaga ta njaũ cihingũrĩirwo ciume kiugũ-inĩ nĩ gũkena. Asifiwe Bwana. Acio mekaga wega